Ikiwa kiongozi anatoka huku kwetu na sehemu ingine yote ya Kenya, ni jambo mbaya kuambia watu watengeneze signature, wapitishe BBI na hawajui ni nini. Tunasikia kwamba machief na maassistant chief na village elders sasa wanapewa BBI ndio waweke sahihi, wasaidie watu waweke sahihi, na watu hawajui. Sasa kama mamangu mzazi akiambiwa weka sahihi, atajua anaweka sahihi nini? Na jinsi hata imeandikwa kwa sasa hivi, imeandikwa mpaka kuna hiyo constitution amendment inasema delete, add, ongeza, toa nini, na ile ingine ya sasa iko hapo kando. Mtu wa kawaida atajuaje ku delete, ku include, ku sijui nini? Kwa hivyo hata jinsi imeandikwa, haiandikwi hata waloya wengine hawawezi kuisoma wakaijua vizuri. Kwa hivyo sasa hiki kitu kinasemekana kwamba sio mpaka raia wahusishwe tena. Kanisa inasema tu watu wahusishwe, magavana wanasema hivyo, ma MCA wanasema hivyo, kila mtu anasema hivyo. Lakini Honorable Raila Odinga anasema hiyo kitu ni koma, ni full stop, ndio inaweza kubadilishwa. Hiyo sio haki, kwa sababu tulipotengeneza katiba ile ingine, na mimi nilikuwa muhusika, ilichukua miaka 20 kuitengeneza kutoka 88 mpaka 2010. Na watu walikuwa wanaulizwa, wanakuja ile komiti ya Yash Ghai, komiti ya Nzamba Kitonga, watu wanakuja wanaulizwa, wanakalishwa, wanaulizwa. Hapa nikiuliza ni watu wangapi walienda kwa BBI wakatoa maoni, labda hawatakuwa wengi. Wale walienda wakatoa maoni kwa BBI, mmoja. Hakuna? Oh, kuna mmoja, sisi wote. Hata representative wa senator hakuulizwa, hakuinua mkono. Kwa hivyo hiyo sio kweli. Sisi tunataka ukweli. Katiba ni kitu kile kinatumika kusaidia nchi kwenda mbele. Kwa hivyo ikiwa katiba hatuhusishwi, wale wanasema tuweke sahihi, hiyo sio haki. Ama nyinyi mnakubali katiba, mnaambiwa weka tu kidole basi,